Ukisikia marekebisho ya katiba ni jambo la kikatiba.
Okay.
Yaani ili katiba ibadilike, irekebishike, ukisoma ibara ya 98 ya katiba yetu ya mwaka 77
77.
77.
inaelezea mchakato mzima wa kufanya marekebisho ya katiba.
Oh, okay.
Sio mabadiliko, marekebisho.
Okay.
Kwamba kwanza ni lazima uletwe mswada.
Mswada.
Ehe, na kwa mujibu wa sheria hii ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ndiyo mwenye jukumu la kuishauri cabinet iweze kupeleka mswada kwa mujibu wa kifungu cha 4 na cha 5 na cha 6 cha sheria hii ya mwanasheria mkuu wa serikali, majukumu yake.
Okay.
Mm.
Sasa ukishapelekwa mswada ni lazima upitishwe na zaidi ya wabunge wasiopungua 2 ya 3. Sasa hapo ndio bunge linaweza kufanya marekebisho ya katiba. Sasa katika mambo yanayohusu muungano, katiba inasema ni lazima wabunge wa Zanzibar pia 2 ya 3 wapitishe
Huo mswada.
huo mswada.
Okay.
Sasa hapo ndio tunaweza tukafanya marekebisho ya katiba. Lakini kuna two school of thought hapo. Moja inasema kwamba bunge lina mamlaka ambayo ni unlimited power ya kufanya marekebisho ya katiba. Nyingine inasema bunge mamlaka yake yamedhibitiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna zile basic structure. Yaani hata bunge ifanyeje haliwezi kuondoa ibara ya 4 ya separation of power.
Okay.
Haliwezi kuondoa haki za binadamu. Haliwezi kuondoa baadhi ya vitu vya msingi kwenye katiba. Na kwa mfano kwa nchi kama Kenya kuna yale mambo ambayo ni basic structure, ili uyafanyie amendment kama bunge ni lazima uende kwenye jamii waombe mawazo yao. Mnasemaje? Mnataka nini? Hizi ibara moja tunataka tubadilishe. Nyie mnasemaje? Wakishasema ndio nabadilisha kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010.
The Bantu, the Bantu.